Kuna vijana wanaitwa mubalighuna sighar. Mubalighuna sighar hawa ni mashekhe wadogo, yani ni vijana wadogo, walinganiaji wadogo. Ni timu hii ya mubalighuna sighar, ni timu ya vijana wenye vipaji ambayo tumeamua kwa maksudi kabisa kuvilea vipaji vyao viingie katika dini. Naomba mubalighuna sighar wasimame. Simameni mubalighuna sighar, wako wa kiume, wako Zainabu, Saumu, Nurati, wasimame wale kule.
Ipo China. Kwa hiyo na hisia Waislamu wote ambao mnaesoma dini na ambaye muisomi dini, na wahusia nafsi yangu pamoja na kuihusia nafsi zenu muisome.
Pindi atakapokufa mwanadamu, inqata amaluhu, katika matendo yake, illa min thalath, isipokuwa matendo matatu: sadaqatun jaria, sadaka ina manufaa, au ilmu yuntafau bihi, au ilmu yana manufaa kwayo, au waladi salih, au mtoto mwema yad'u lahu, mwenye kumwombea dua wazazi wake. Kwa ndugu zangu, nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kunako
Ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsul mutmainna, irji'i ila rabbika radiyatan maradhiya, rejea kwa Mola wako aliyakuwa umependelewa na kuridhiwa. Fadkhuli fi ibadi, ingia kwa waja wangu, wadkhuli jannati, na ingia katika pepo yangu. Hii yote kwa sababu ya kuturidhisha sisi binadamu kwamba tutapofanya mema na tutaswali na tutafanya mambo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu na yale aliyokataza, tutafanikiwa katika.
Alayhi wasallam anasema aljannat, pepo, tahta aqdamil ummaati, ipo chini ya nyayo za kina mama. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mtume anatuasa juu ya kuheshimu mama zetu. Watu wengi siku hizi hawaheshimu mama zao. Kwa hiyo usipomheshimu mama yako hautoi.
Baraka Taala anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu ili mpate kusamehewa.
Enyi mlioamini.
Wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, ni mwenye kurehemu. Ndugu zangu, kufanya toba ni jambo la lazima, ni wajibu, sio suna. Ndugu zangu Waislamu, tunaomba tufanye.
Subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha ma'a sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye kusubiri. Nawahusia na kuihusia nafsi yangu, vuta subira. Subira ni kitu cha muhimu katika maisha yako.
Al-a'malu ila Allah, matendo yanayopendeza mbele ya Mwenyezi Mungu, baada al-faraid, baada ya mambo ya wajibu, idkharu sururi ala almuslim, ni kuingiza furaha kwa Muislamu mwenzako. Watu tunajua kwamba matendo ya wajibu ni kama vile kuswali, kufunga, kuhiji na kufanya mema. Basi tukiachana na matendo hayo, kuna tendo ambalo Mwenyezi Mungu mbele ya Allah linapendeza, ni kumuingiza kufanya Muislamu mwenzako.
Aradta an tadhkura uyuba ghairika, pindi unapotaka kutaja aibu za mwenzako, fadhkura uyuba nafsika, basi kumbuka aibu zako. Hadithi inatufundisha nini? Inatufundisha kabla hujataja aibu za mwenzio, basi kumbuka za kwako. Sio vizuri unataja aibu za mwenzio.
Laisa alghaniyi an kathrati al-ardh, tajiri si yule ambaye ni ana mali nyingi hapa duniani. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kwa kusema walakin alghaniyu, lakini tajiri ghaniyu nafsi ni yule tajiri wa nafsi. Yani hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamaanisha ya kwamba tajiri si yule ambaye hapa duniani ni ana mali nyingi, yani ana magari, ana majumba, lakini tajiri mwenyewe sasa, tajiri ambaye hata Allah subhanahu wa ta'ala anamridhia katika nafsi yake ni tajiri wa nafsi, kwamba ni mtu anayeridhika na
Kama kuna mtu ambaye ataona yeye katika kupigania Uislamu anaweza kutusaidia tukapata eneo, tukalinunua, tukajenga madrasa yetu pale, tukaleta vijana wengine kutoka sehemu mbalimbali, watoto tukalea, tukanyanyua vipaji vyao, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Ili eneo unaloliona hapa ni eneo ambalo mimi na vijana wangu tunatamani tulipate, lakini pesa hatuna. Eneo hili ni takriban 40 kwa 40 ukubwa wake, kutoka kule unapopona kote mpaka mipaka hii. Umeona eneo lote hili. Eneo hili linapatikana kwa gharama ya shilingi milioni 12. Kupata eneo hili kwa gharama hii kwa hapa, basi ni eneo ghali sana, lakini ni eneo muhimu sana kwa sababu hapa ni mjini, kwamba ukikosa hapa huwezi tena kupata maeneo haya. Kwa hapa ni mjini kabisa, Mtongani hapa. Tunatamani wewe Muislamu ambaye unaweza kutusaidia kwa kiasi kidogo kidogo au chote, tuna shida. Ni milioni 12 tunapata hili eneo hapa. Hili eneo tukishalipata, ndugu yangu, tuna uwezo kujenga vyumba vya madrasa na ofisi ya mwalimu, tukajenga vyumba vya madrasa, watoto wakasoma kwa uhuru kabisa, wakajifunza elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakajifunza Uislamu. Lakini mimi najitolea kufundisha, sina hela, Hali yangu ya kiuchumi ni ya kawaida tu, ndogo, si kwamba labda nina na mali, hapana, kidogo. Kwa hivyo nachohitaji ni supporter ya Waislamu wengine. Kutunulia ili eneo hapa, cha tununulia basi tujenge madrasa watoto wapate kusoma. Milioni 12 tukiipata ile eneo tunalichukua muda wote. Changamoto iko hapa. Kabla ile eneo kulikuwa na eneo liko pembeni ya darasa kwetu. Lenyewe likubwa na lenyewe lilikuwa linapatikana vizuri. Lakini kwa sababu hatujapata mfadhili, kapatikana mtu kalinunua. Tayari tukawa tumelikosa. Kiwanja pekee, eneo pekee lililobakia karibu na maeneo haya ambalo kama tutapata pesa tukilipata litatusaidia ni hili hapa. Kwa sababu tukipata eneo mbali na hapa, uje madrasa yote imekufa, tunaanzisha madrasa mpya. Ila tukilipata hili tunaendelea na vijana wetu hawa hawa. Kwa biidhnillah inshallah, wewe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia, tunahitaji umtizame Allah ili Allah akutizame na wewe. Kwa yoyote ambaye atataka kufahamu, mimi napatikana Mlandizi hapa. Ukifika Mlandizi, kata ya Mtongani. Ni hapa hapa mjini Mlandizi, kata ya Mtongani, na unaweza kuwaonyesha picha na videos ipo hapa, majlisi yuko hapa. Mtu sio lazima akanitumia pesa, anaweza akatoka mwenyewe akaja akaona kisha akaamua kufanya kile ambacho anakiweza, lakini ni hapa Mlandizi.